Mheshimiwa Costantine Kanyasu.
Costantine John Kanyasu, mbunge wa jimbo la Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bwawa la Kasamwa lilijengwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa huduma za maji kwa ajili ya matumizi ya binadamu, viwanda, kunyweshea mifugo pamoja na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itafanya usanifu kwa ajili ya ukarabati bwawa hilo ambapo pia itajumuisha miundombinu kwa ajili ya kunyweshea mifugo.
Mheshimiwa Kanyasu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ahadi ya kufanya upembuzi yakinifu kwenye mwaka huu wa fedha, lakini bwawa la Kasamwa pamoja na kuhudumia wananchi limesababisha kiwanda cha pamba cha Kasamwa pamoja na kiwanda cha mafuta hakifanyi kazi kwa sababu hakuna maji. Sasa ni lini baada ya upembuzi yakinifu ujenzi wa bwawa hilo utafanyika? Lakini la pili, nawapongeza GEUWASA, wanafanya kazi yao vizuri ya kusambaza maji. Lakini maji ya GEUWASA ni ya nyumbani, domestic, na maji ya bwawa yanategemewa kwa ajili ya mifugo na kuna mnada mkubwa pale wa mifugo. Sasa ni lini ujenzi wa bwawa hilo utapewa kipaumbele ili kuokoa mifugo inayokwenda Kasamwa pale? Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimtoe hofu Mheshimiwa Costantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini, kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini nataka nimhakikishie kupitia wizara yetu ya maji tumepata fedha kwa ajili ya kununua mitambo seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tutaweza kuwapa kipaumbele ni eneo katika jimbo lake la Geita. Kwa hiyo kikubwa nataka nimhakikishie mitambo itakapokuwa imefika mwezi huu wa 6, moja ya maeneo ambayo tutawapa kipaumbele ni eneo la Geita kwa sababu kumekuwa na uhitaji mkubwa sana. Asante sana.